Amewapofusha macho yao,
He has blinded their eyes
ameifanya mizito mioyo yao, wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya.
and hardened their hearts, in that they should not see with their eyes, nor understand with their heart, and be converted, and I should heal them.
Adui anapofusha
The enemy blinds
fahamu za watu.
people's minds.
Fahamu ina macho.
The mind has eyes.
Ni mahali ambapo mtu hata kibiashara anaona fursa ilipo,
It's a place where a person, even in business, they see an opportunity.
hata kihuduma anaona wapi anaenda.
Even in
Yaani unafanya huduma huku unaona unapoelekea.
you do a ministry and you know where you're going.
Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wa rohoni uko sawa.
Why? Because your spiritual understanding is alive.
Ufahamu wa rohoni ukiharibika,
If your spiritual mind is destroyed,
maana yake hauwezi sasa kuona unapoelekea tena.
that means you cannot see where you're going.
Unakuwa ni kulisukuma liende.
You'll just be forced to move.
Kama ni huduma unaisukuma iende.
If it's ministry, you'll just be forced to move.
Kama ni kazi unaisukuma iende.
If it's work, you'll just be forced to move.
Kama ni utumishi unausukuma uende.
If it's ministry, you'll just be forced to move.
Tayari adui ameshapofusha fikra zako.
The enemy has already blinded your mind.
Mahali fulani anasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasije wakaamini wakaokoka.
There's a place where it says the Lord of this earth,
Hii unajua Yesu Kristo ni fursa ya kwanza duniani. Yesu Kristo ni fursa.
Jesus Christ, is the first opportunity.
Ukiona mtu hajamwamini Yesu, manake amepoteza fursa ya muhimu.
If you see someone has not believed in Christ, they have missed an important opportunity.
Okay. Unajua ni watu wangapi wanakufa na kansa ambazo zilikuwa sio kansa za kuua?
Have you not seen a lot of people that die with cancer which were not supposed to die with?
Kwa sababu tu hawajamjua Yesu ambaye ni mponyaji wa magonjwa yote.
Because they've not known Jesus Christ, who is a healer.
Unajua ni watu wangapi ambao ndoa zao zimevurugwa?
Do you know how many people their marriages have been broken?
Mara ngapi we Mungu anakuonyesha maono juu ya ndoa yako, ukiamka unaomba, hata kama ulikuwa kuna dhoruba, unaona dhoruba inanyamaza, maana yake ulijua fursa.
How many people that you see visions about your marriage, and when you pray, your marriage stays God? It's because
Mara ngapi Mungu anakuonyesha dhoruba juu ya biashara yako, unanyanyuka unaharibu, ukienda ofisini hata kama vita inadhihirika unapita kirahisi. Kwa nini? Umeijua fursa ambaye ni Kristo. Kristo ni fursa.
Jesus is an opportunity.
Fursa ambayo waliopumbazwa ama waliopofushwa fikra zao hawawezi kuona.
An opportunity that those people that have been blinded cannot see.
Ni wale tu waliopewa neema na kutiwa nuru. Biblia inasema wametiwa nuru fahamu zao,
They've been given light in their mind are those that will understand what Christ is.
ndio wataelewa maana ya Kristo ni nini. Wewe ambaye uko kwenye wokovu utaelewa ninachosema ni nini.
The person that is in salvation, you'll understand what I mean.
Ni vita ngapi ulizishughulikia kwa maombi
How many battles you fought with prayers
zilizokuwa zinaathiri maisha yako ya mwili wa damu na nyama,
that was affecting your physical life.
na Mungu akakuokoa kwa maombi, hukulipa hata 100.
And God saved you with prayers. You did not pay a cent.
Unajua ni wangapi wameenda India
Do you know how many people went to India and they died?
wakafa kwa hicho hicho ulichokuja ukaanguka hapa ukapona?
For that you came here and fell and was healed.
Wangapi wameenda kujidhabihu huko walipoenda
How many people have sacrificed themselves there where they went?
kwa sababu tu hawakumjua Yesu wakafa?
Because they did not know Christ and they died. Kufa.
Kuna watu nataka niwaambie, kama si haya maombi unaozunguka na kuja hapa leo, yamkini ndugu zako wengi ungekuwa umeshawazika.
There are people want to tell you, if it's not the prayers that you're praying,
Lakini hujajua umuhimu wa fursa ya kitu kinachoitwa Kristo ulichopewa kukijua, kinachookoa hatari kwenye uzao wako, hatari kwa watoto wako, hatari kwenye huduma yako.
peradventure many of your relatives could have been died. The dangers to your children, the dangers to your ministry.